Ndugu zangu, dakika chache hizi nina ujumbe mfupi sana unaoambatana na dua, na naomba mkae msikilize hii dua. Wakati Imam Suleimani anataka kunikaribisha, nikamwambia aanze Sheikh Uthman. Akanambia hapana, tuna mchango, anza wewe ukusanye fedha, kisha Sheikh Uthmani na wengine wamalizie. Kwa msikiti huu kuambiwa watu wana mchango, hatuhitaji kusema tunataka mchango wa nini, kwa sababu msikiti unaonekana unahitaji nini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'ani, wa anna masajida lillah, misikiti yote ndiyo nyumba za nani? Za Mwenyezi Mungu. Yaani wanadamu wamechagua nyumba zao na Mwenyezi Mungu kachagua ya kwake hapa duniani. Lakini nyumba ya Allah hapa duniani halali. Yaani Mungu sio ana viungo kwamba atachoka atahitaji kulala relax mwili. Hiyo misikiti kaichagua sio kwa sababu anataka kujificha wahuni wakitaka kumkamata ajifungie ndani. Wala hakuichagua akasema ya kwake kisha akatupa fursa sisi ya hiyo misikiti kuijenga kwa sababu yeye kaishiwa uchumi kidogo unayumba. Hapana, amejenga pepo ina nyumba za dhahabu. Amejenga pepo ina nyumba za dhahabu. Amejenga miji peponi, mtu mmoja maskini maskini atamiliki dunia mara 7 mara 70 dunia. Kwa hivi vigorofa 15, 20, 2, 3, 100, 1000 za Dar es Salaam, za Tanzania na za duniani, Mungu kwake thamani yake ni kitu kidogo. Yaani hata thamani ya kilomita moja ya barabara ya peponi huwezi kufananisha na gorofa zote za duniani. Barabara ya peponi kilomita moja thamani yake ni kubwa kuliko vilivyomo mbinguni na ardhini. Lakini Allah akasema hii misikiti tunaojenga sisi, wa anna masajida lillah, misikiti yote yangu mimi Mwenyezi Mungu, na sana nataka mkaniabudie humo na asiabudiwe yeyote humo isipokuwa mimi. Ndio maana wote tumeacha shughuli zetu tumekuja hapa kufanya ibada. Na inawezekana hata msikiti huu ungekuwa na makuti juu, tungeacha gorofa wenye magorofa, tungeacha nyumba za chini wenye nyumba za chini, tungeacha pa kupanga wenye kupanga, tungekuja hapa tukasali kwenye nyumba yenye makuti juu, na ungepeleka paji lako la uso chini bila ya kujali kilichotandikwa. Inawezekana hata kwenye mchanga, tena kwa unyenyekevu ungekuwa ukisema Allahu Akbar, Mungu mkubwa, paji langu na mimi mwenyewe havina thamani isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu ndio mkuu, na ungesujudu. Kwa hoja hiyo na thamani hiyo, msikiti ni kitu cha thamani. Na nataka nikwambieni, tangu miaka ya 98, tangu miaka ya 95, msikiti huu umekuwa msikiti wa harakati mpaka kesho kutwa. Haujawa na maimamu wajinga wajinga, sijawahi kuona. Lazima tukubali iko misikiti na maimamu wajinga wajinga. Ni ngumu, maneno makali, lakini lazima tuseme ukweli. Msikiti ukifika unaulizwa, unataka kuzungumzia nini? Yaani umtolee mawaidha imamu kabla ya waumini. Huyo si mjinga mjinga. Kama angekuwa anataka mawaidha si angekaa asikilize? Yaani uanze kwake alafu ayatie voti ndio au hapana. Sasa msikiti huu ni msikiti wa harakati. Binafsi natoa wito kwa Waislamu popote duniani. Msikiti unakwenda ghorofa ngapi? Baba, msikiti unakwenda ghorofa ngapi juu? Ha?
Eneo moja na madrasa 5.
Kwenye madrasa inatakiwa ghorofa 5, msikiti unatakiwa ghorofa 1, na hii ni floor ya kwanza, yani chini bado ground ndio imefikia hatua hii, lakini ghorofa ya kwanza bado, na kuna madrasa ina ghorofa 5. Nitoe wito kwa Waislamu popote duniani, wallahi mimi shahidi, huu ni msikiti wa harakati. Ukiwekeza pesa yako kwenye msikiti huu, umewekeza pesa yako mahali sahihi. Ukifanya mawasiliano na vyombo vya habari, umeona maneno yangu hapo, omba namba za imamu wa msikiti huu na viongozi wake, lete sadaka yako moja kwa moja, Ama ipitishie kwa Sheikh Othman Michael, naamini sadaka hiyo itafika pasi na mashaka yoyote. Nasema kwa Othman Michael itafika kwa sababu kwanza naamini hana njaa. Tuambizane ukweli. Maana ukiwa kiongozi na hali ya maisha ngumu, sadaka kufika shughuli. Hapa tuambizane ukweli hapa. Sheikh Othman Michael Mungu amemruzuku riziki ambayo naamini hana sababu ya kufanya ghushi yoyote. Akipewa amana hiyo itafika. Mimi nimekaa na Sheikh Othmani nimejifunza vitu vingi sana. Sheikh Othmani kwa wale wasiomjua, mtu wa dua, mtu wa dua sana. Mi mara kadhaa nimekwenda nyumbani kwake tunakesha usiku. Wiki hii kidogo imenipiga chenga na nilipanga wallahi nikaswali naye, lakini wake zangu wakanipiga pini. Ilikuwa wivu tu wa kimtindo. Wakanambia tishie, leo tunataka kuswali na wewe usiku. Kaona hamna hata swala hapa, wivu. Kwa sababu kuna nafasi moja imeelea, kwa unaweza ukaondoka ukaenda kufanya mipango ya ndoa. Nikamwambia shekhe asubuhi yake, shekhe niwie radhi, nimesimama na shemeji zako, ila niliwapeleka hamna kulala tangu saa 7 mpaka tukasali alfajiri, mtu anakoromea kwenye kiamu laili. Sasa Sheikh Othmani ni mtu wa dua, na kwa dua zake kwanza kabisa Mungu ameanza kuonyesha kuwa dua zake ni mustajaba, ameanza kumruzuku mwenyewe. Sababu Sheikh Othmani kazaliwa familia maskini, maisha ya kimaskini, sio tajiri kwao. Lakini kwa namna Mungu alivyokubali zile dua zake, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amemtengenezea riziki. Mimi naamini katika mashehe wenye uchumi mzuri Dar es Salaam, Othmani yumo. Naweza kuwa hata namba moja tu, sio wachoyo wa ukweli. Kwa sababu ndio shehe pekee anaendesha gari zote nzuri unazozijua wewe. Yaani kila inayoitwa gari nzuri anayo. Shehe anapenda magari huyu. Alafu juzi alikuwa ananiambia natamani kama ninunue renji nyingine. Kasema kaka, renji tena? Isi unayo renji. Sasa kwa watu ambao wana uchumi mzuri, ukileta sadaka yako itafika. Nitumie fursa hii kutoa wito, peleka sadaka yako kwa Sheikh Othmani, itafika biidhnillah. Mimi niombe namba ya viongozi, usinipe sadaka. Sio namaanisha nitakula. Na mimi siku hizi ninazo, mimi njaa sina. Nazo alhamdulillah, Mungu kaniruzuku. Ndo muhadhiri pekee naendesha gari ya milioni 400. Nazo siku hizi sina njaa tu. Nimerudi kidogo, dua ya shekhe imenirudisha kwenye levo. Sasa nikwambieni tu Waislamu, tutoe sadaka zetu kwa ajili ya Allah, na hivi sasa tutafanya mchango kwa ajili ya msikiti.